Usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza umeingia siku ya kwanza leo, ambapo asilimia kubwa ya wanafunzi wamewasili kwenye shule tofauti walizoitwa. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameomba wakuu wa shule kuhakikisha usajili wa asilimia 100 ya wanafunzi umefanyika. Haya yanajiri wakati wazazi wengi wanalia kuwa hali ya uchumi imezoroteka kiasi cha wengi kukosa karo.
My orders are to deliver 100% transition. This is actually the fourth year we are going to deliver it. And we shall deliver it because it is my last time. You can be sure I will deliver it with more energy. The school is a government school. The child is a government child. Who are you to start saying there is no space in the school? If there is no space in the school, do you think we are unable to create space? And to tell you that your question is completely misplaced. We have now constructed.
Mwenyekiti wa walimu wakuu wa shule za sekondari KESSHA, Kai Indimuli, amesema hili litasaidia kubaini kama kweli wazazi wengi wanapata ugumu wa kulipia wanao karo. Kwake hata wale wanaojiweza kifedha wanatumia fursa ya agizo la Magoha kwamba walimu wakuu hawapaswi kuwafukuza wanafunzi kwa sababu ya ukosefu wa karo, kuandaa walimu kwamba hawana karo.
Majorly the one that is coming up so much is the issue of payment of boarding fees. Majority, some of the parents are saying they are unable to pay. They don't have money. Some are coming without anything. Others are coming with some money from letters from sponsors. Others have part payment. And others, their reason is the minister said we should just come. Nobody will be sent away. But you see, as principals, we are there to implement government policies, which we have to do. But in implementing the government policies, we must also get proper information from the parent, why the parent is unable to meet certain obligations. So when we question, why are you not able to pay fees, the parent should be able to explain himself or herself where is the difficulty. But using the minister as an excuse, that is unacceptable.
Indimuli ambaye pia ni mwalimu mkuu wa shule ya kitaifa ya wavulana ya Machakos, aidha ana matumaini ya kuwasajili wanafunzi takriban 530 kama nafasi walizopewa kutokana na mfumo wa NEMIS.
Through the NEMIS system, we were given 530 students, and we are expecting to register the 530. As we speak, we've already done slightly over 200 students, and we believe by 4 or 5, the number will have increased.
Wanafunzi nao wakiwa na matumaini ya kufanya vyema katika shule za upili baada ya kufanya vyema katika mitihani ya KCPE, kama anavyoeleza Godfrey Muthui kutoka Mombasa aliye na furaha baada ya kujiunga na shule ya Machakos School iliyokuwa tamanio lake.
Kwa majina naitwa Godfrey Muthui, ninatoka kaunti ya Mombasa na nilibahatika kupata maksi 405 katika shule ya Concordia Primary School. Ninahisi furaha na nina azimio la kufanya zaidi katika masomo yangu. Ningependa kuwa daktari, kusaidia wale ambao ni wagonjwa ili waweze kupata matibabu ya haraka.